Anashtuka usingizini usiku wa manane, anaangaza macho yake kwa hofu iliyotanda moyoni. Mwanga hafifu wa kibatari unasogeza mboni ya macho yake kwenye picha ya nguli wa mpira wa miguu kutoka Uhispania. Anaumia kwa kuwa alipata kumshuhudia kwa muda mchache mno akiwa kazini na gwanda la makamanda kutoka Katalunya. Jina la Andres Iniesta, fundi wa mpira, ni miongoni mwa kifungu cha sheria kutoka kwenye katiba ya wapenzi na waumini wa mchezo wa mpira wa miguu duniani. Jina lake ni miongoni mwa nyimbo zinazoishi kwenye hisia na fikra za mashabiki wa Barcelona. Wahispania wanamuimba zaidi shujaa huyu aliyekuwa akitumia silaha ya mguu kulenga na kuteketeza vikosi vya maadui vitani. Kuna marefu yasiyo na ncha, safari ya nguli huyo inafikia ukingoni mwaka 2018. Anaaga rasmi kucheza soka la kiushindani. Kazi na umri, wapo waliotamani kurejesha siku nyuma, walau wamshuhudia akitawanya wanyama mbugani pale Camp Nou. Inasikika sauti ya mashabiki kutoka kando ya mji wakiimba na kucheza huku wakimsifu katili na muuaji kutoka Ujerumani. Aliamua kuweka utu pembeni na kushika mtutu kulenga lango ili kuleta furaha kwa mashabiki uwanjani. Mara hii ni mtoto aliyekunywa maji ya bendera ya Ujerumani anayetukumbusha ukatili wa Hitler vitani. Nachelea kukosea kutompa heshima stahiki kutokana na ukweli kuwa he is just a little German sniper. Toni Kroos aliyeliona jua kwa mara ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1990 pale Greifswald, Ujerumani ya Mashariki. Nyota njema huonekana asubuhi kama sio alfajiri. Toni anaanza maisha ya soka akiwa na umri wa miaka 7 pale Greifswald FC. Hatimaye kipaji chake kinampeleka kwa miamba ya soka ya Ujerumani, Bayern Munich, akisakata kabumbu kuanzia 2007 hadi 2014 kwenye kikosi cha wakubwa. Kuna baadhi ya nyakati mambo ni kama hayaendi. Nyota huyo wa Kijerumani alipitia nyakati hizo kiasi akatolewa kwa mkopo kwenda Leverkusen kabla ya kurejea tena Bayern. Siku huwa hazigandi, ni muda na nyakati unazidi kwenda kasi. Hatimaye sniper huyo wa Kijerumani mithili ya Hitler anaiaga miamba hiyo ya Ujerumani kwenda kuisaka riziki iliyo mbele ya ncha ya mshale. Yalikuwa masaa machache mno kusafiri kutoka ardhi ya Ujerumani hadi Hispania. Santiago Bernabeu ni kama ilikuwa ikisubiri kumuona mdunguaji huyo akiwateketeza maadui kwenye kapeti adhimu. Damu ya Hitler huenda haikumwagika bure, kwani waliomlisi nao wanaonyesha moyo wa kupambana. Kroos ndani ya uzi mweupe wa vijana wa Perez amefanya kila lililopaswa kufanywa. Euro milioni 25 ni kama Madrid iliwadhulumu Bayern. Toni ni kama alizaliwa na mataji kiganjani. Ujio wake kikosini ni kama ilikuwa kilainishi cha ushindi. Bernabeu, Kroos ameshinda mataji 21, manne kati ya hayo ya La Liga, manne ya UEFA. Mwanajeshi hakika hakosi makofi. Kama jeshi la Ujerumani chini ya Hitler lilivyokuwa imara, hata chumba kinachohifadhi hazina ya Madrid kinapaswa kulindwa, kwani kuna jasho na damu za sniper wa Kijerumani aliyelenga milango ya magolikipa kupeleka furaha kwa mashabiki wa Los Blancos. Toni ni kama kaka kwenye familia, ucheshi, ushikaji, utani ni sehemu ya maisha yake. Akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa nako alionyesha kipaji, nidhamu na juhudi za kuipambania Ujerumani. 2014 anapeleka furaha Ujerumani baada ya kurejesha kombe la dunia kutoka Brazil, mwaka ambao wa Brazil wanauota kila wakilala, kwani Ujerumani ikiwa kwenye ubora iliyokanda bao 7-0. UEFA Euro 2016 Toni anatajwa kwenye timu bora ya mashindano baada ya kupambania wajukuu wa Hitler. Hakuna marefu yasiyo na ncha, kila nyakati zitapita. Nashindwa kujizuia kiasi na dondosha machozi. Miaka 34 tu, Toni anatangaza kustaafu maisha ya soka aliyoishi kwa muda wote. Sitaki kuamini kama fundi wa Kijerumani unatufungia vioo na kuamua kuacha maisha ya soka yaliyokufanya utambulike duniani kote. Hivi ni kweli zile picha ulizopiga na Bellingham tunapaswa kuzihifadhi na kuzibandika kwenye kuta za mioyo yetu? Nikikumbuka mchango wako pindi Madrid ilipoingia kwenye vita ya kuusaka ushindi, yote itabaki kama kumbukumbu. Wapenzi wa kandanda safi hawataki kuamini kama mdunguaji wa Kijerumani unatuacha jangwani, jua kali la utosini, huku ukifahamu fika kuwa wewe ni zaidi ya maji. Kama ingekuwa amri yetu, tulitamani turejee mwanzoni wakati unatambulishwa kwa kujiunga na klabu bora ya karne. Bernabeu inalalama ikisema, tafadhali salia nami japo miaka miwili mbele. Kama hilo limekuwa gumu, walau waachie katiba na kanuni za kulitawala dimba na kunyoosha miguu vijana wanaochipukia. Sina hakika ni gwaride lipi linapaswa kufanyika kama ishara ya kuheshimu upambanaji wako, udunguaji, upigaji wa pasi angavu zaidi ya HD. Mabomba Arena wanaahidi kusimama dakika 90 kama baraka na ridhaa yao. Carlo Ancelotti huenda akashindwa kulia hadharani kuwa umri haumruhusu. Swahiba wako Luka Modric huenda akalia kilio kisichojibiwa. Kiroho safi tumejifunza mengi kutoka kwako. Usiku huenda utarejea kwa majukumu mengine. Kwa sasa hatukudai chochote kamanda. Kaa zako sebreni uangaze mlisi wa kipaji chako.